Mniangalie na mni sasa, katibu, mniangalie na muda, nisije nikavuta muda sana. Mkiona muda wangu umefika, wewe gonga meza ili nijitambue. Vita ni nini? Sisi tunavyoelewa vita ni nini? Watu kuti mwe awe ndi pa vita, awe ndi pa nkhondo, kulwa. Vita ni nini? Baba mchungaji.
Vita ni mapigano kati ya koo na koo au kati ya miji, nchi na nchi, inaweza ikawa ni vita.
Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasemaje? Amazile tafsiri muda kani uti na wiji na wiji na wiji amazile. Evita akulwa. Vita ni mapigano. Ukishasema tu mapigano umemaliza. Hivyo ni vita. Sasa vinakuwepo vita vya aina tatu. Vipo vita vya kutumia silaha. Tunapozungumzia silaha, maana yake unaweza kutumia bunduki, unaweza kutumia mabomu, unaweza kutumia mpini, visu, marungu. Hivi vitu vyote vinaitwa silaha. Ni vita ya kwanza, aina ya kwanza. Aina ya pili na ni vita ya maneno. Vita ya maneno. Tunaposema vita ya maneno, maana yake ile sauti inayotoa kwako inakuumiza mno, inakukata maini, na wewe unatoa vita juu yangu na unarudisha maneno ya kukata maini. Sasa watu wanaopita wanasikia sauti mnazorushiana pale, wanasema pana vita. Hampigani, lakini maneno mnayotoleana ni makali, ni vita. Lakini ya tatu ni matendo. Mnaweza kuwa hamna silaha yoyote ile, wala hamsemi lolote lile, lakini kinachoonekana ni ngumi zinaruka, matendo. Huyu anapeleka, huyu anapeleka. Si kwamba anacheza, anaongea, wanapiga. Unakuta mmoja ameenda kuanguka, anakuja kuamka ameshashika kimguu, unasema pale pana vita. Kama vita vya kunguru na panzi. Hawashiki silaha lakini wanapigana. Lakini hata binadamu wanapigana. Kwa hiyo vita kwa ujumla ni mapigano kati ya mtu na mtu, mtu na kabila lake au na ukoo wake au na familia yake, au nchi na nchi, au nchi na nchi nyingine, au taifa na taifa jingine. Lakini hata kanisa, viongozi kwa viongozi ndani ya kanisa, vita ndani ya kanisa, viongozi kwa viongozi au viongozi kwa waumini, yaani viongozi upande, waumini upande, wanapigana.